Kulikuwa mshangao kwa wakazi pale mama mmoja kwa jina Faith Aduma alipompiga mtoto wake mwenye umri wa miaka 4 kinyama na kumjeruhi vibaya. Inadaiwa kisa cha kichapo hicho ni kula boflo la mkate la mama huyo bila ruhusa. Aduma anaripotiwa kurejea nyumbani na mkate huo akiwa amelewa baada ya kuwatelekeza wanawe kwa siku kadhaa. Majirani waliojawa na mori na ghadhabu walimpeleka hadi kituo cha polisi cha Isiolo Central ili sheria ichukue mkondo wake.
Amemwamsha sana, amka utupee mkate, amka utupee mkate. Mama hakusikia juu yeye ni mlevi. Si ndio watoto wakaamua kukula mkate. Akasema nani aliwapea mkate na mimi ndio nilikuwa napaswa kuwapea mkate. Si ndio akamfungia kwa nyumba. Na si mara ya kwanza, angalia hiyo kichwa venye imepasuliwa pasuliwa.
Tukisalia katika masuala ya dhuluma kwa watoto huko Loitoktok, mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 ametiwa mbaroni na polisi kwa tuhuma za kuwapiga watoto wake wawili wenye umri wa miaka 9 na 7 kwa kutumia rungu na fimbo na kuwajeruhi vibaya. Mmoja wa watoto hao amelazwa katika hospitali ya mkoa ya Loitoktok anakouguza majeraha ya kichapo cha babake mzazi. Musa Saruri, baba wa watoto hao na aliyetengana na mkewe, ameshindwa kuelezea kiini cha kitendo chake kabla ya kufikishwa kotini.